Tunaposema tabia ya sokwe wanakaribiana na tabia ya binadamu, ni kama hivi tunapoona kwa tukio hili kwamba wanawinda na wanachuna ngozi, hawezi kula na ngozi, wanachuna, wanatoa nyama zile laini za tumbo na pamoja na mifupa, wanatoa nyama, wanabakiza mifupa kama mifupa. Lakini ambavyo unavyoona hakuna watoto, watoto wote wameshuka chini na wanajaribu kupokea zile zinazodondoka chini. Maana ni kwamba watoto hawatakuwa na share kwenye mnyama waliokamata pale. Wao wanajaribu kwenda chini na kuokota zile zinazoshuka chini kutoka juu ya mti. Kwa maana kwamba wanafundisha watoto wajaribu kuwa tegemezi.
Na zile tabia zake za kuzaliana zile zote naelezea tu.
Na nimeamini anachukua majani afu anachanganya na hiyo nyama.
Mm. Eh.
Unaona?
Kama
Na kama tunavyoona tunaposema kwamba sokwe wetu wamezoea kwa asilimia kubwa, maana yake ni kwamba kwa sokwe ambayo hajazoea huwezi kusogelea kama mita 5 kama ambavyo tunaona sasa hivi. Lakini hawa sasa hivi wamezoea kiasi kwamba unaweza ukakaa nao karibu kuanzia mita 10 na chini ya mita 10 bila kuwa na wasiwasi. Alafu lingine zuri zaidi ni kwamba hawa wanyama tumewazoesha pasipo kuwalisha chakula aina yote. Maana yake hakuna wanachokitegemea kutoka kwa binadamu. Wanajitafutia wenyewe, wanakula matunda, wanawinda kama tunavyowaona sasa hivi na kujitafutia wenyewe pori. Lakini kutoka kwa vyakula ambavyo vinatumika na binadamu hatushare chochote kile. Kwa hiyo wanabaki natural kama ambavyo walivyokuwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema hao tumefanya kama ni natural visit na sio kuwalisha vyakula aina yote.
hiyo kuchanganya majani na nyama umeelezea.
Eh.
Rudia tena. Kingine yani kama kuna kitu kingine rudia tena. Weka ndio tu bro. Hata kwenye makundi wanatembea wakiwa wangapi kama hivyo.
Na ili kundi lote la hawa sokwe ni sokwe zaidi ya sokwe 30. Kwa maana ya kwamba wanatembea kwa pamoja na wanalala kwa pamoja. Wanapoamka wanaanza safari na wanajua wanakoelekea. Kwa sababu ile kiongozi wao anakuwa tayari ndio anayeongoza kundi, na kundi lazima wajue kwamba leo wanaelekea upande gani.
Kula maini, kula maini, kula maini.
Mkono wa kibouncer. Anaweza kawa na umri gani?
Na ni mdogo huyu, wala hata sio mkubwa sana.
Mm.
Lakini sasa tunavyosema kwamba hao wanakuwa na chakula kingi kuliko na maeneo mengine. Unaona hata huyu ni mdogo lakini cheki alivyo mkubwa.
Mm.
Mwili wake umejaa.
I see.
Ana afya ya kutosha.
Jeusi.
Na ndio maana tunasema hawa ni salama zaidi kuliko ukilinganisha na sokwe ya maeneo mengine. Ndio maana hapa hawa kwetu hata bila kuvaa maski ni sawa tu, kwa sababu maambukizi sio rahisi, kwa sababu hawawezi kuja karibu, yani zero distance na binadamu, kwa sababu hakuna wanachokifuata kutoka kwa binadamu. Ndio maana tunasema ni mita 10 au chini ya hapo, lakini madhara hayatakuwepo kwa sababu maambukizi sio rahisi kama ambavyo wanaopatikana kwenye zoo au maeneo mengine ambao wamezoeshwa kwa kupewa chakula.
Mm. Na huu mnyama anaweza kawa amemkamata vipi yani?
Huyu mnyama wanapokuwa wanamkamata, maana yake wanamzunguka. Wanapomzunguka wanamweka katikati. Wakimweka katikati, maana yake wanapiga kelele kwa pamoja. Huyu mnyama anapokimbia, maana yake anakuta wameshazungukwa na ana panic. Akisha panic, maana yake tayari wanamkamata, wanampandisha juu ya mti, tayari wanamchana chana na kuanza kumgawana.
Okay.
Kwa baadhi ambao tayari wameshatambulika kwa majina na tumewapa majina kulingana na nature ya sura zao zilivyo, maana yake wote sio kwamba wanafanana, wote wanatofautiana. Kwa maana kwamba unaposema huyu ni Salige, huyu ni Msukuma, huyu ni Mgwesa, maana yake tunamaanisha tunatofautisha kulingana na sura.
Huyu ameanza kutisha, umeona? Anamtisha.
Lakini Msukuma ndo kiongozi mkuu kwenye kundi hili. Na hilo jina la Msukuma limetokana na mbunge wa Geita Vijijini alipokuja kwa mara ya kwanza na kutembelea mradi wa sokwe na kujionea hawa sokwe, ndo akasema kwamba huyu tuumpe jina lake, na tukambatiza pale pale tukamuita Msukuma. Kwa hiyo jina la Msukuma limetokea pale alipokuwa ameenda kutembelea sokwe, akasema tumuite jina lake, na mpaka sasa anaitwa Msukuma hivyo hivyo.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Hapo yani Itakuwa tizi.
Na baada ya kumpa hilo jina la Msukuma na Msukuma mwenyewe akiwa ametoa hilo jina, labda anafuatilia kutaka kujua maendeleo ya huyo King Msukuma.
Toka alipokuja kipindi hicho mpaka sasa hivi hajawahi kurudi tena kwenda kuwaona au sokwe, lakini anapokuwa anakuja huko nafikiri anapata briefing kuhusiana na hilo.
Jump ana jump. Tanyiwa kichwani huyo. Janja mweupe.
Anauza picha sana huyu jamaa.
Dogo Janja.
Anauza picha mno.
Naonekana.
Sana. Afu bonge la handsome. Oya mwana.
Dogo Janja mimi nimemuelewa.
Yes.
Anacheka.
Oh mara.
Yaani katika soko anayeuza picha sana Dogo Janja.
Ni Dogo Janja huyu.
Yaani ukiona hata kwenye website nyingi na picha nyingi,
Cheka kacheka. Cheka anacheka.
Dogo anaomba.
Ah, naomba. Oya tuone akachukua.
Nikadume hako.
Kanacheka.
Kachukua bwana.
Kachukua ameomba. Yaani kilichofanya ameonea huruma.
Anacheka nao.
Tunaona kana maeneo.
Yes.
Amemaliza yani.
Jamaa na maini na utumbo.
Kula zake nyasi.
Sasa yes.
Bongo.
Kumbe mtambo mliwahi kabla ya tatizo.
Niliwapigia nikamwambia waje hapa.
Wakati tunashughulika na nyuki.
Wataanzia hapa pembeni, kwa maana ya kwamba wanasubiri kupata mgao. Lakini sasa huyu ameshikilia mwenyewe na ndo aliyekamatia. Wengine wana, na kama unavyoona wanapokuwa wanakula nyama wanachanganya, wanajaribu kuchanganya na mmeng'enyo wa chakula kwenda kwa haraka zaidi. Mnyama tunaita kwa jina anaitwa Salige, na ndo ni second command kutoka kwenye Alpha Male. Alpha Male kwenye ile kundi sasa hivi hayupo, na ndo maana unakuta huyu ndo ameshikilia kwenye imaya. Alpha Male atakuwa yuko mbele zaidi. Huyu aliyeshikilia ndo wa pili, ukitoa Alpha Male ndo huyu ndo anayefuatia.
Na huyu anakaribia kukamata.
Huyu ndo anayekaribia kuchukua nafasi ya Alpha Male wa kundi.
Na huyu
Huyu mwingine anayefuatia huyu ni Mgwesa ambaye naye ni watatu kutoka kwa Alpha Male. Naona wameachiana.
kwa yule anaenda kupumzika sasa.
Huyu amemwachia mwenzie naye aweze kunani. Huyo mwingine amekuja anajaribu kumfukuza huyu. Unaona wanavyoshika kugawana sasa.
Kwa yule bosi yule mkubwa ameshashinda.
Yule bosi ameshatoka, maana yake amewaachia yeye, ameshawaachia wengine sasa waendelee.
Shika maiki. Na amezungumza watalii wakija wataona nini?
Hebu sasa zungumzia yani watalii sasa wanaenjoy vipi sasa?
Wakija wataona hivi.
Na kwa hali hii sasa, na ndio maana tunajaribu kuwakaribisha watalii.
Ngoja.
Hiyo ndo story nzuri hiyo. Hebu
Tunaposema tunawakaribisha watalii waje kwenye kisiwa chetu cha hifadhi ya taifa, kisiwa cha Rubondo, vivutio mojawapo ambao wanakuja kuenjoy na kufurahi kuwaona ni pamoja na wanyama aina ya sokwe ambao kama tunavyoona sasa hivi burudani wanaopata, wanawinda nyama na wanacheza na wanagawana wote kwa pamoja.
Kwa hiyo tunakaribisha watalii.
Tunakaribisha watalii waje kwenye kisiwa chetu cha Rubondo kuja kujionea matukio muhimu kama haya ya sokwe na kuona vivutio vingine vinavyopatikana ndani ya hifadhi yetu.
Kwa sasa huyo kasusiwa huko na yeye akichoka sasa nauli yake ile zidi hapo.
Wanapeana.
Kwa hiyo watapanda wengine.
Watapanda wengine au watabeba atapeleka kule walipo wenzake.
Okay.
picha vizuri upendeze.
Ile picture hapo kupigwa mwanangu hapa naonekana vizuri.
Hapo unapiga hapo hapo.
Wamewinda wao wenyewe.
Unaona hao wote ni madume walipokamata mnyama, maana yake wamepandisha juu ya mti, na huyu ni mnyama aina ya pongo.
Kongo.
Sasa wanajaribu kugawana, na ndio maana unaona hawa sio wababe sana, mbabe ni huyu aliyeshikilia. Maana hawa wanapita wana
Hayo maneno sasa.
Hayo maneno ya ongea sana.
Unasikia kamanda?